Nimeongozana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Tumekuja kwenu hapa kwa ajili kwanza, mwenyekiti alitupa taarifa kwamba leo mlikuwa mna zoezi hapa la kukusanya mawe kwa ajili ya kuanza maandalizi ya ujenzi wa hospitali yetu ya wilaya ya Mbeya. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana kwa sababu naona hata namba ya watu waliojitokeza ni kubwa. Tumefanya mikutano mingi lakini tumekuwa hatupati watu wengi kama hawa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza kwa juhudi hii ambayo mmeanza kuionyesha mapema. Sisi kama viongozi pia inatupa moyo kwamba hili jambo tunaloliendea kulifanya litakuwa rahisi kwa sababu ya watu wengi wanaonekana wana moyo wa kujitolea kufanya kazi kwa ajili ya kupata hospitali katika eneo letu la Inyala. Lakini la pili, kwa kifupi tu labda nieleze, nitoe maelezo mafupi ya nini ambacho kimetuleta hasa. Ya kwanza kilichotuleta kwanza ni kuja kuona eneo kama viongozi wa wilaya kwa kuongozana na ofisi ya mkurugenzi, kuja kuona eneo na kutambua mipaka ya eneo hili, lakini pia kuzungumza na nyie tuone ni nguvu gani ambayo pengine wenzetu mtakuwa nayo, lakini na serikali pia imetoa nguvu gani ili kujua kwa maana ya kiwango kizima kitakachotumika kwa ajili ya ujenzi hapa ni kiwango kiasi gani, au nguvu ya wananchi ni kiasi gani, lakini serikali pia imetoa kiasi gani. Kwa hiyo tumefika, tuko na wataalamu pia wa ardhi kuja kutambua ukubwa wa hili eneo, ili baada ya kutambua hili eneo taratibu zote za kulitoa hili eneo ili liweze kutumika kwa ajili ya hospitali na shughuli nyingine kwa maana ya nyumba sasa za waganga, lakini pia shughuli nyingine pia ambazo zitakuwepo zinazohusiana na hospitali zitafanyika katika eneo hili pia zitambuliwe, ili kuepusha pia sasa kwamba ionekane sasa huku kama kijiji kiwa kina mashamba, shughuli za mashamba ziendelee huko, lakini hili eneo litambulike rasmi sasa kama ni eneo la hospitali. Namkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuzungumza na nyie. Ndugu zangu, shughuli za maendeleo maeneo yote, ya kwanza kabisa kama alivyoeleza dokta hapa kwamba wewe mwenye shughuli ndio unatakiwa uanze kulia kwanza. Kwa niseme nyie kama wakazi wa eneo la Inyala ndio inatakiwa muwe wa kwanza kulia, kwa sababu hili jambo limekuja kwenu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunahitaji nguvu yenu kuhakikisha hospitali hii inaenda kukamilika. Kama mnavyofahamu, miradi hii sasa serikali baada ya utaratibu wa mwanzo ule ambao ulikuwa unatumika kutafuta wakandarasi wa kujenga, tunawalipa gharama kubwa. Serikali ikaona sasa inatumia hela nyingi sana kwenye ujenzi wa hospitali, wakati hospitali hizi zikijengwa kwa maana ya nguvu ya wananchi pamoja na serikali inachangia kiasi fulani cha fedha, itaokoa hela nyingi na kitafanyika kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mfumo wa zamani ule wa kutumia wakandarasi hautumiki tena sasa, na sasa hivi unatumika mfumo wa force account. Maana yake ni kwamba wananchi wanachangia nguvu kazi, lakini serikali pia inaleta fedha kiasi fulani ili ile fedha pamoja na nguvu za wananchi ziweze kwa pamoja ziweze kuhakikisha hiki kinachoenda kujengwa kinakamilika. Kwa hiyo fedha zimeletwa, lakini fedha hizi hazitoshi kwa maana ya ujenzi sasa wa hospitali pamoja na ujenzi wa miundombinu mingine kwa maana ya nyumba za waganga na nini. Fedha hizi hazitoshi.
Ndio maana tumesema wananchi itabidi mchangie nguvu yenu kwa kiasi kikubwa ili kuhakikisha sasa hospitali hii inakamilika kwa ile fedha ambayo serikali imeileta, kuongeza na nguvu za wananchi, hii inaenda kukamilika. Kwa hiyo kuna vitu kama mawe, haya mawe tunategemea hatuwezi kununua, mtatafuta nyie yapatikane, lakini yaweze kuongeza nguvu hapa. Lakini kuna nguvu pengine, kuna nani nyingine ya matofali tunategemea tutaipata pia kutoka kwenu, lakini na vibarua wa kufanya kazi katika eneo hili husika wakati mradi huu unapoanza, ili tuweze kupunguza gharama kwa kiwango hiki kidogo cha pesa ambacho tumekipata kiweze kukamilisha na hiyo hospitali iweze kukamilika na kuanza kutoa huduma kwa wananchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya ya Mbeya, Katibu Tawala wa wilaya yetu ya Mbeya, ndugu yangu Chifu Mkwawa, Kaimu Mkurugenzi wa Halmashauri ya Wilaya ambaye pia ndiye mganga mkuu wetu wa wilaya, wataalamu wote ikiwemo mtendaji wa kata, wenye viti wa vijiji vyote, ndugu zangu wananchi, tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Na nimekuja Inyala kwa sababu kubwa ifuatayo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli ameamua kwa dhati kusikia kilio cha Watanzania wote kwamba apeleke huduma za afya nchini kote. Na katika wilaya yetu ya Mbeya alianza kuleta pesa katika wilaya yetu ya Mbeya kwenye kata tatu. Kata hizo ni pamoja na kata ya kwanza ni ile kata ya Ikukwa ilipelekewa milioni 800. Kata ya pili ni kata ya Ilembo ilipelekewa shilingi milioni 400. Kata ya Santilia ikapelekewa milioni 500. Tukawa tumepokea bilioni 1.7 hizi kwa ajili ya majengo. Lakini tena kwa vile mimi niko katika wilaya ya Mbeya nina halmashauri mbili, napo akaleta shilingi milioni 400 kwenye halmashauri ya jiji la Mbeya kwenye kituo cha afya pale Iyunga. Na jana tulikuwa tunazungumza na baraza la halmashauri ya jiji la Mbeya, ameleta milioni 500 kwa ajili ya kituo cha afya pale Nzovwe. Sasa ikawa bahati kubwa katika wilaya ambapo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alipokuwa na wateua wakuu wa wilaya akasema Mbeya ni mtume nani? Akasema na kutuma wewe William Paul, nenda Mbeya. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Ikafika sasa kwamba Mbeya kama halmashauri ya wilaya ya Mbeya haina hospitali ya wilaya. Jiji la Mbeya ama halmashauri ya jiji la Mbeya ina hospitali ikiwemo ya rufaa, ikiwemo ya mkoa, kwa sababu iko ndani ya jiji. Ikafika maamuzi sasa tupeleke wapi? Sasa wewe mwananchi wa Inyala, inawezekana moja moja ulifanya maombi, kwa sababu wilaya halmashauri ya wilaya Mbeya ina kata 28. Sikiliza hapa. Ndio maana mheshimiwa diwani ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri katika maneno yake ya awali amesema palikuwa na mvutano, lakini neno la Mungu linasema mtu mmoja akisimama akaomba taifa linapona. Kwa hiyo Inyala mliomba mno, piga makofi. Mliomba, ndio maana kibali hiki sasa na mimi leo maono yananifikisha kwamba nije nikanyage Inyala, na ndio maana sina mkutano, nimekuja kwa maana kuja kuangalia kama alivyosema katibu tawala, kuangalia eneo hili. Niwapongeze kwa dhati kwa kutoa eneo hili ambalo hata kwa macho ukiliangalia linaonekana liko wazi, na hii inathibitishwa na nyinyi wananchi kujitokeza bila kuwaalika. Hongereni sana. Sasa taratibu za awali zimeshafanyika na ninavyozungumza milioni 500 Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ameshazifikisha na zimepokelewa tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2018. Na hospitali hii itakuwa na bilioni 1.5 na hela zote zitakuja baada ya muda mfupi. Baada ya kukamilisha taratibu zote, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Jafo atafika mahali hapa ili sasa aseme anza kazi mara moja. Sasa ili tumlete Mheshimiwa Waziri, tunatakiwa tutimize mambo yafuatayo. Moja ni hili la leo, la kwanza amelitimiza, la kwanza kujitolea kusomba mawe. La pili, wataalamu wanaendelea kukamilisha taratibu zote za hati miliki. Na mimi niwaagize wataalamu kuanzia leo, hakuna kukaa ofisini. Ninawaagiza kuanzia leo hakuna kukaa ofisini. Wanahamia hapa, wanakamilisha michoro, wanakamilisha hati. Kama ni kwenda Dodoma, mkurugenzi na kuagiza peleka wataalamu waende Dodoma wakamilishe hati ikamilike, ili taratibu zote zikamilike kwa muda mfupi. Na ifikapo Disemba kazi hii iwe imeshakamilika na tunaanza kujenga kwa nguvu zote. Wakati taratibu zinaendelea, sisi wananchi, na kipindi hiki kizuri kabla ya mvua, tusombe mawe na vitu vingine ambavyo vinawezekana. Na mkurugenzi, nikutake na wewe na wataalamu wako wote hapa, na mimi narudisha ofisi hapa kwa sababu ndio hospitali ya wilaya. Katika wilaya toka tumepata uhuru hatujawahi kupata hospitali ya wilaya. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ofisi inarudi Inyala. Mimi kero zote sasa hivi nitakuwa nasikilizia Inyala. Wale wenye shida wanakuja Inyala ili nihakikishe hospitali hii inakamilika, ndipo pale nirudi ofisi kuu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru wananchi kwa sababu sio mkutano, ni kwa ajili ya kazi yetu ni kuhakikisha kabisa tunashiriki. Taratibu zingine zote zifuatwe. Baada ya kusema hayo, kwa sababu sio mkutano, niwatakie kila la heri na Mungu awalinde kuanzia sasa. Kama kuna mgonjwa kuanzia leo amepona kwa jina la Yesu. Na Mungu awabariki sana.